Eneo lingine ambalo ningependa kulichangia ni katika fungu 40 ambalo sasa hili ni fungu maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Rais Ikulu. Hili fungu ni muhimu sana, na katika bajeti hii ambayo imepita tumetenga takriban shilingi bilioni 24.5 na hadi mwezi Machi zimeshatumika bilioni 18.3. Hili ni eneo muhimu sana waheshimiwa wabunge. Hizi ndiye pesa ambazo zinamwezesha rais kufanya kazi hizi kubwa ambazo tumeziona katika kipindi hiki kifupi. Hii ndio kazi kubwa ambayo yale matrilioni yaliyokuja kwenye madarasa, kwenye maji, kwenye afya na maeneo mengine yote zimetokana na fungu hili. Kwa hiyo ni vizuri sana tumtengee rais pesa hizi za kutosha aweze kuzunguka maeneo mbalimbali katika dunia, lakini pia zimesaidia hata kukuza mitaji na uwekezaji, kwa sababu tumeona hata hivi karibuni Mheshimiwa Rais alikuwa katika Falme za Kiarabu, amefanya kongamano kubwa expo kule ambayo amekutana na wafanyabiashara na wawekezaji kutoka maeneo mbalimbali. Hii yote ni mitaji ambayo inatokana na kazi nzuri sana ya fungu hili. Kwa hiyo fungu hili ni vizuri sana hata wakati wa kupitisha tupitishe kwa sauti kubwa, ili sasa tumpe funguo Mheshimiwa Rais ya kwenda kututafutia mafungu mengine. Lakini halikadhalika ziara ya Royal Tour, filamu ya Royal Tour ambayo ameizindua hivi karibuni kule Marekani na tutaanza sasa uzinduzi wake katika taifa letu. Hili nalo ni eneo mahususi sana la kimkakati kwa ajili ya kukuza utalii wa Tanzania. Tunaona kabisa kwamba dhamira njema hii ya Mheshimiwa Rais kupitia kazi ambayo ameifanya katika filamu ile, yeye mwenyewe kuwa kama ndio tour guide namba moja wa taifa, sasa iwe wake up calls kwa tasnia nzima ya utalii, lakini pia na wizara nyingine zote kufungamanisha eneo hili la utalii, lakini pia kukuza uwekezaji na mitaji katika maeneo mengine, kwa sababu sasa Tanzania inatangazika katika maeneo mbalimbali duniani kupitia hii Royal Tour. Kwa hiyo hapa ndio nilipotaka nielezee umuhimu mkubwa sana wa fungu hili la 20 ambalo ni ofisi mahususi ya Mheshimiwa Rais. Eneo la mwisho ambalo ninataka kulichangia ni eneo la uhaba wa watumishi katika maeneo mbalimbali ya huduma za kijamii, haswa elimu na afya. Tumeona kwamba kuna ahadi ya ajira mpya takriban 32,000. Tunaomba sana hizi ajira zitangazwe kwa haraka na zibainishwe vizuri, maanake wametokea matapeli ambao wanachanganya vijana wetu. Kwa hiyo ni vizuri kwenye tovuti za serikali mambo haya yawe hadharani ili wananchi waweze kupata fursa ya kuomba ajira hizi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na ninaunga mkono hoja.
Asante sana.